Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa UNCLE Shamte. Baada ya UNCLE Shamte bwana kuwa ameposti video hapa akiwa na Mama Dangote wanafanya challenge moja ya Nigeria. Nadhani hii challenge watu wengi sana wanaijua kwa sababu sasa hivi imeshakuwa ni challenge ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Sasa hapa kwenye caption tu UNCLE Shamte akaja akaandika kwamba kuna mtu anajisemea huko kimoyomoyo, hii mizee haitaki kupitwa, inaacha ku dash dash, malizia hapo kufanyeje? So baada ya kuwa ameandika hivyo hapa, comment za watu ni nyingi, kila mmoja anaongea lake. Ambapo huyu hapa akaja akasema badala mpelekane, akaja akasema pia kwamba utafikiri dini ipo kwa wazee tu, kumbe hata vijana wanatakiwa kuswali. Huyu akaja akasema kwamba uzee ni fikra, ukiruhusu unakuvaa, endeleeni hivyo hivyo, si ambao hatuna kadi zenu za kliniki tunafurahi, wengine wengine kwamba sisi ambao hatuna kadi zenu za kliniki tunafurahi, wengine mnapofurahi. Keep on moving, wapendwa wangu. Yakaja akasema kwamba unajua mimi huwa najiuliza huyu mama ana ukubwa upi? Kwani Esma Platnumz ana miaka mingapi? Maana huyu mama bwana du. Huyu akaja akasema kwamba kimbilia huko huko mjomba, akiingia funga mlango kwa ndani. Yakaja akasema kwamba umeambiwa umpato wa kufanana naye, sasa wao wamekoseana, wanalaumu watu, nyie muenjoy tu. Yakaja akasema kidogo niongee live vitu vingine, kwamba kidogo niongee live vitu vingine viwa vinanipita jamani. Ila asante sana kwa kuwa umejisemea mwenyewe. Yakaja akasema kama kuna jinsi umetufanya tujue true love bado ipo. UNCLE Shamte, zidi tu kumpenda mama yetu, hatutaki zaidi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mnacheza vizuri sana, kwa sababu kwamba mimi nafurahia sana, inaongeza afya hiyo, kwa sababu kwamba tuliocheka kama mimi jamani, kwani kuna shido. Akaja akasema kwamba hatari kweli kweli, mmejua kunichekesha, kwa sababu kwamba wenye wivu lazima watukane, ila sie tunaowapenda tuna enjoy tu. Yakaja akasema kwamba njaa tu zimewaponza, njaa tu zimekuponza wewe, bado mlima unapanda. Yakaja akasema pia kwamba mapenzi ya ukubwani hadi raha. Yakaja akasema kwamba kulea wajukuu tu fyu, kwa sababu kwamba anasema na waasa sana vijana, tafuteni pesa. Hakunaga mzee ukiwa na pesa bwana. Yakaja akasema sasa ndo ukimbilie chooni anko. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema mapenzi ya ukubwani raha. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba enjoy sana, wanadamu hawana jema, kikubwa moyo wako unaupa furaha. Anasema kwamba kinasie tupo hapa tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kulea wijukuu. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Badala kuswali nimecheka sana, ila wabongo kupangiana watu maisha jamani ni hatari, wakati kila mtu anataka kufanya yake. Yakaja sasa kwamba kijana yeyote anaye yakaja akasema mwanasheria wangu kasafiri kidogo please, akirudi nita comment. Yakaja akasema kwamba aliyemuona UNCLE Shamte kakimbilia store like hapa, kwa sababu kwamba chezea mruguru wewe. Wanatahiriwa polini bila ganzi hao, kumwacha kazi kula raha mama. Yakaja akasema imekuwa ni nzuri sana. Yakaja akasema kwamba kuwalea kina Tifa ndo ndo tunavyoambiwa. Yakaja akasema UNCLE Shamte uzee mwisho Chalinze babwe, huku Dar es Salaam ni raha tu. Yakaja akasema mimi mpaka leo hii sijui ni nani anayetakiwa mfukuze mwenzie. Yakaja akasema kwamba wao inawahusu nini, hebu waache furaha, haina mzee wala kijana. Yakaja akasema pia kwamba mtadondoka bure, mna uhakika magoti yenu yana uloto wa kutosha. Kwa sababu kwamba maisha ni haya haya, furahieni maisha yako, furahia maisha yako siku zote. Pole sana, furahia maisha yako siku zote pale Mungu anapokupa afya njema. Yakaja akasema ulivyo mkorofi ulivyo mkorofi kwenye mawio kule, kumbe huku unaonesha ulimwengu jinsi ya kupenda. Hongera sana, mnapendana sana. Huyu akaja akasema ameweza, nawapenda sana nyie watu. Kwa sababu kwamba mimi nawapenda tu hawa watu. Kwa sababu kwamba Jecha na Farhia. Huyu akaja akasema kwamba da, ila haya maisha. Huyu akaja akasema nawapenda sana nyie watu. Huyu akaja akasema pia kwamba inaacha kupika, tuje tule. Huyu akaja akasema nimecheka sana jamani. Kwa sababu kwamba anko mimi nafurahi sana nikiwaona mko na furaha. Anajiita Shebi D. Huyu akaja akasema love is a beautiful thing. Kwa sababu kwamba anko namuomba mama season. Kwamba namuomba mama season inayofuata. Nishaona kipaji kipo. Okay, maana yake huyu hapa anamuomba Mama Dangote kwenye series ambayo Uncle Shamte anaicheza. So huyu hapa anasema nimeshaona kipaji kipo. Yakaja akasema mzee wa mawio. Yakaja akasema kwamba nimejua kucheka leo aisee. Kasa kwamba kuangalia mawio. Yakaja akasema pia kwamba haya maisha bwana, Mungu akikujalia ukapata mwenza wa kuzeeka naye, shukuru sana Mungu. Huyu akaja akasema umeongea pointi sana kabisa. Kwa sababu kwamba sana tu kuna sisi huku tunatamani kulia kwa kuwa hatuna wenza, ni huzuni sana. Yakaja akasema sana tu, mimi miaka 25 tu ninayo kwenye ndoa na mume kafariki. Yakaja akasema pole sana ise. Kwa sababu kwamba du raha sana ise, mkiwa mnazeeka na kufurahi kwa pamoja. Yakaja akasema kwamba jamani, mama. Yakaja akasema tena wazee ndio tuna enjoy life. Vijana wana stress bado, vijana wana stress nyingi sana bado, watu wache. Yakaja akasema nifungulie moyo madam, nifungulie moyo madam. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba hatari kweli kweli.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.